Mambo, it's Dr. Florence Kanozo. Mimi naamini binadamu we actually evolved. However, siamini kwamba tulievolve kutoka kuwa nyani au sokwe alafu mpaka kuwa hivi mwanadamu, sababu kama tulievolve from nyani mpaka kuwa kama hivi mwanadamu, kwa nini hatu evolve into something else? So imani yangu iko hivi, tuli evolve from being physically massive beings wenye very light souls, alafu tuka evolve into physically smaller ama physically compact beings with dense souls. This is what I mean. Tulikuwa giants, yani manake mimi Dr. Florence, unaona pale Leaders Club, pale Leaders Club ndio ningekuwa ndo kama sebuleni kwangu, kwamba ni ile eneo lote lile la pale Leaders Club ndo sebuleni kwangu, kwamba ni mimi as mwanadamu mmoja ni mkubwa sana. I occupy a very big space. However, my soul is very light. Sasa hivi Dr. Florence kamwili kangu ndo kako hivi, and hata kama niseme tu ninenepe niwe mkubwa, siwezi kuwa giant, nitakuwa tu kifutu, siko umenielewa? And I occupy very small space. However, my soul is dense. Sasa tofauti ya a light soul na a dense soul ni nini? And does it even matter? Yes, it does. And here is why. Jifikirie wewe kama you are a three body problem. Manake una mwili ambao una nyama na damu, si ndio? Alafu una roho, your spirit. Alafu roho na mwili wako vina something hapo katikati ambacho ndicho kinachotumika kucommunicate, tunaita the soul ama nafsi. Why is this the case? Kwa nini wewe you are like a three body problem? Why am I a three body problem? Kwa sababu principles za kuexist hapa on earth lazima uwe na mwili. Yani, if you want to experience life here on earth as a human being, lazima uwe na mwili, a physical body. Sasa wewe sio mwanadamu, wewe you are a spirit, an everlasting spirit.